Karibuni sana na niseme nimefurahi sana kuwaona nyote ambao mmeweza kufika siku ya leo, na kwamba tuendelee kubarikiwa pamoja katika ibada yetu hii ya shukurani tunapoadhimisha miaka 5 tangu tulipoanzisha uaskofu huu wa Malindi. Na kusema kweli Mungu amekuwa mwema, ama mwasemaje? Kwa hiyo tunaposema Mungu ni mwema na kila wakati huwa tunasema hivyo, basi bila shaka tunaamini hivyo na kwamba Mungu hatabadilika. Amen. Na niseme right from the word go kwamba kama si Mungu hatungekuwa hapa siku ya leo. Amen. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa kumshangilia Mungu. Lakini kichwa cha mahubiri siku ya leo ni baraka za kutoa shukurani na sifa kwa Mungu. Kwamba katika kumtolea Mungu shukurani na sifa kuna baraka. Kwa hivyo tunataka kuangalia baraka hizo ambazo lazima tuziclaim ili kwamba tuzipate, baraka hizo ziwe zetu. Nasema the blessedness of giving thanks and praise to God. Tuko na vitu vingi sana ambazo kwa hivyo vitu hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya vitu hivyo. Na leo sio siku ya kutaja vitu hivyo vyote kimoja baada ya kingine. Naamini kwamba siku itafika ambapo tutaweza kutaja mengi ambayo Mungu ametufanyia, lakini sasa leo tutataja tu kwa ujumla. Kwa hivyo tunasema ya kwamba inatulazimu tumshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo Mungu anatutendea kila siku, hata leo ametutendea. Kwa hivyo hayo lazima tumshukuru Mungu kwayo. Na ninaposema yale ambayo anatutendea, moja wapo ni kwamba Mungu kusema kweli ametubeba tukiwa dayosisi hii kwa miaka hii 5 ambayo sasa tumepitisha. Mungu ametubeba kuanzia mwanzo wa kuanzisha dayosisi hii hata kufikia siku ya leo. Ni Mungu ambaye ametubeba kufika mahali ambapo tumefika. Na ndiposa tunasema Mungu ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama si Mungu, nirudie tena, kama si Mungu hatungekuwa tumefika mahali hapa ambapo tumefika. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe sana. Amen. Kwa hivyo Mungu ametufanyia mengi. Halafu tena tunasema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ametupatia. Mungu ametupatia mambo mengi. Nimesema leo sitataja moja kwa na lingine, lakini kwa jumla Mungu ametupatia uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi kutembea na kufika hapa ni kwa sababu Mungu ametupatia uhai, na Mungu ametupatia uzima, na Mungu ametupatia nguvu. Mungu ametupatia ushindi. Maana tumepitia changamoto nyingi za shida tu hapa na pale, lakini angalia vile Mungu ametupatia ushindi, hata ushindi dhidi ya corona. Maana by the way ni Mungu ndiye ametutetea, Mungu ndiye ametupigania hata sasa tumeweza kufunguliwa ili kwamba tuweze kuendelea na shughuli zetu za kanisa. Ni kwamba Mungu ametupatia ushindi, Mungu ametupatia mafanikio mengi, yale ambayo tumeyafanya na tumeona kwamba tumefanikiwa, ni Mungu ambaye ametupatia mafanikio hayo. Tena tumshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake. Mungu ametulinda na mengi sana. Ametukinga na hatari, ametukinga na madhara, ametukinga na uovu wa kila namna, kwamba leo tuko hapa, tuko salama ni kwa sababu Mungu ametulinda, Mungu ametukinga. Na mwisho tumshukuru Mungu kwa vile alivyo yeye kwetu sisi. For who he is, vile alivyo yeye kwetu sisi. Lazima tumshukuru sana, lazima tumpe sifa, maana Mungu ni baba yetu, sisi ni watoto wa Mungu. Amen. Na kwamba Mungu ni baba yetu, basi sisi tumelindwa na Mungu ameweza kutusongeza mbele na wala hatujashindwa na neno lolote. Jisifuni kwa ajili ya nani? Jisifuni kwa ajili ya, kwa sababu ya jina lake Mungu. Yaani sisi Hatuna la kujivunia sisi, hatuna, lakini kujisifu kwetu ni kwa sababu ya jina la Mungu. Haleluya! Kwa hivyo hayo ni mafunzo makubwa ambayo Daudi anatufundisha hapa kwamba we have nothing of our own for which we can celebrate, but we shall celebrate, we shall be proud because of the name of the Lord. Amen.